Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Leo bwana, nimeamua nikupitishe huku kwa huyu mwanadada, na hapa bwana ameweza kumzungumzia LEMUTUZ. Tunafahamu Mange Kimambi na LEMUTUZ ambavyo hawapatani, japo hawa ni inavyoonekana ni kwamba wanafahamiana kifamilia, yaani hawa ni kutoka kabisa kwenye familia moja. Familia zao zilikuwa zina mahusiano, lakini ndo hivyo, wao wamekuja kutofautiana binafsi juu kwa juu. Kwa hiyo wanafuatiliana kweli kweli na wanachafuana kinoma noma. Sasa LEMUTUZ waga ana tabia, ukipita kwenye akaunti yake Instagram utakuta anaposti sana wadada, yani ana tabia ya kuposti wadada wengine yuko nao, wengine hayupo nao. Anaweza tu akaposti picha akamsifia, my girl, my woman, my love, my wife material, manini, unajua zile. Au pia anaweza akaposti picha akiwa yeye pamoja na mwanamke alafu akaanza kumsifia yule mwanamke, my wife, my kipotable, my sijui nini, unajua. Kwa hiyo Mange Kimambi bwana, kumbe waga anafuatilia tu zile mienendo ya huyu LEMUTUZ. Na kuna kipindi sasa, kuna mdada alishagawahi kuleta malalamiko kwa Mange Kimambi, anasema Mange Kimambi bwana, LEMUTUZ ni mtu wa hovyo sana. Leo nimeamka nikakuta marafiki zangu wamenitumia picha mbalimbali, wananiambia he, we naye hata kama ni kudanga umefika mpaka kwa LEMUTUZ. Akastuka, LEMUTUZ? Akasema ndio, mbona LEMUTUZ amekuposti huko na anasema kwamba we ni mwanamke wake, anakupenda sana, mke wake mtarajiwa nini, yani mambo mengi. Akastuka mdada wa watu, so akawa amemtumia DM LEMUTUZ na kumwambia LEMUTUZ, vipi usini posti, nina mahusiano yangu sijui nini nini. By the way, yule mwanamke alisema yeye hana mahusiano, lakini akasema je, kama ningelikuwa na mahusiano ingelikuwaje? Unaona bwana, LEMUTUZ akasema usijali, akawa amefuta ile picha. Kwa hiyo ni mtu ambaye kumbe anachukua picha za watu anaposti na kudai ni wanawake zake, kumbe hata sio wanawake zake. Sasa kuna picha ya kwanza hapa ambayo LEMUTUZ ikaweza kuiposti na amekuja na kusema kwamba boma ye hatimaye suni nategemea kuingia tena kwenye maisha ya ndoa na huyu mchumba anaitwa Malaika, ndio mwisho wangu wa reli Kigoma. Na hii itakuwa picha ya kwanza na ya mwisho kuposti hapa. Anasema kozi mchumba hapendi sana mambo ya mitandao, hapendi bado ninahangaika na nani wa kumwalika. Anasema so help me God, akajitagi pale LEMUTUZ the super brand. Sasa lakini pia akaja tena akaposti mwanamke mwingine akaandika yale yale maneno kwamba huyu mwanamke ndo mwisho wangu wa reli sijui ni nini, nategemea kuingia kwenye ndoa. Sasa Mange Kimambi akaanza kuzitafuta hizi picha za hawa wanawake ambao LEMUTUZ ikaweza kuwaposti. Wa kwanza kabisa amempata kwenye page ya Facebook huko ambayo inaitwa Mombasa Ladies. Mombasa Ladies. Ukipita kwenye Facebook utakuta kwenye page moja ambayo inaitwa Mombasa Ladies, mwanamke ambaye LEMUTUZ ikaweza kumposti amemtoa huko kwa wanawake ambao wanapostiwa na hii page ya Mombasa Ladies. Lakini wa pili Mange Kimambi ameingia Google. Ukiingia Google utakuta kuna mwanamke hapa ambaye LEMUTUZ ikaweza kumposti. Ukiingia Google unakuta picha zake ziko huko. Hapa naona hapa anasema I used my menstrual blood to cook for my boyfriend. Hapa naona nyingine new lifestyle, hapa naona new lifestyle. Yaani ukiingia Google maana yake ukaandika tu hata Nairobi Forum utakuta pale kuna habari zao mbalimbali. Pia huyu mwanamke ni moja kati ya watu ambao wameshapostiwaga huko. Sasa Mange Kimambi akaja akasema babu yake Kenu sio mzima kabisa. Hivi mnajua babu yake Kenu sio mzima? Haki nimecheka kweli kweli. Hivi mnajua hizo picha alizoziposti kaiba tu? Hiyo ya kwanza kaitoa kwenye grupu la Facebook linaitwa Mombasa Ladies. Tena hiko kipicha kiko fulu. Hiyo ingine ukisearch Google unaipata kwenye website kibao tu. Anasema mtu mzima hovyo kabisa. Alafu hivi huyu mzee IQ yake ni ndogo kama kibamia chake. Jamani, kwa sababu kwamba hivi watu hivi wapi nimesema eti Zamaradi ameuza nyumba ya Ruge Masaki. Sio tu Masaki, ila wapi hata nimesema kuwa kauza nyumba ya Ruge.
Zero brain, kwa sababu LEMUTUZ anasema amemvaa Mange Kimambi na kumwambia eti Zamaradi hajauza nyumba ya Ruge, bali Zamaradi amenunua range yake kwa pesa zake mwenyewe. Lakini Mange Kimambi anasema hajasema ameuza nyumba ya Ruge, bali alisema ameuza nyumba aliyosaidiwa kununua na Ruge. Yakaja akasema kwamba anatuambia life yake ni 5 star na mabebezi yuko huko, na mabebezi yuko nao huko chumbani. Anasema huyo mzee ukute wana jamani. Wengine akaja akasema babu Kenu ananichoshaga haeleweki jamani, kwa sababu kwamba kaumbuka mpaka aibu, kwa sababu kwamba anakula mabebezi rangi ya mtume. Huyu akaja akasema kwamba mambo anayofanya ni ya vivulana vya darasa la 5. Ya mtu mzima hivyo anafanyaje mambo ya kitoto namna hiyo? Kwa sababu kwamba babu yake Kenu anakupenda sana mtoto wake Mange Kimambi. Hapa mwingine akaja akasema kwamba kama hana cha kuposti sio lazima jamani. Kwa sababu kwamba watu wa Dar es Salaam wana matatizo jamani, si wanaume si wanawake, ni kufeki tu maisha. Sasa kama anataka ndoa ndo aende kwenye mapeji huko na kusearch kila mwanamke na kutaka naye kufunga naye ndoa. Kwa sababu kwamba huyo sio mzima, ana tabia za kike kabisa, japo ni kibamia. Kwa sababu kwamba kwanza Mange Kimambi, hebu tuambie kupungua gani kule kwa babu Kenu au kakatwa utumbo? Akaja pia akasema kwamba yani unamnyima usingizi kisa umepungua na yeye ameanza kupungua na kuhamasisha watu wapungue. Anaonesha pete yako tu au umuonesha pete yako tu na yeye huyo ameanza naye kuonesha pete yake. So wanafuatiliana. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe utaje subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.